Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, mara tu baada ya zile video kusambaa mitandaoni pamoja na audio pamoja na maushahidi mengine tofauti tofauti yakiwa yanamuonyesha DIAMOND akiwa yupo huko Nigeria na warembo mbalimbali, baada ya skendo na maneno mengi sana kuzungumziwa huko mitandaoni, at the end of the day bwana, siku ya leo ni kwamba DIAMOND amedhihirisha vitu tofauti. Maana siku hata sio nyingi, yani ni kwamba leo asubuhi tu tulivyoamka tulikutana na zile picha ambazo Rita aliziposti akiwa yuko na DIAMOND, jambo ambalo pia likaibua maswali mengi kwa ZUCHU. Lakini kuachana na hayo yote, at the end of the day tunakumbuka kwamba kuna issue ambayo tuliiona kwamba ZUCHU alionyesha ishara kwamba amekata tamaa. Alionyesha ishara ya kwamba yeye tena kuendelea pale WCB kuwepo kama msanii wa record label hiyo hawezi, yani ana mpango wa kutoka kutokana na comment ambazo ZUCHU alikuwa ameziweka na zilisambaa sana mitandaoni, kwamba kila mtu alikuwa ameshaelewa kwamba ZUCHU anaonekana kama vile amechoshwa na vile vitu ambavyo vinavyoendelea pale Wasafi na yuko mbioni kujingatua. Umeona bwana. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi zaidi ni kwamba huko mtandaoni bwana, tumeona ZUCHU akiwa yuko close na DIAMOND Platnumz, yani mapenzi shata shata, mapenzi moto moto, mapenzi bam kwa bumper to bumper, akiwa yuko na DIAMOND kwenye private jet, wameshuka pamoja, wameshikana mikono, wamepiga picha akiwa na tabasamu, wameonyesha kwamba wako na furaha bado katika penzi lao, kitu ambacho kimekuja kuwafanya watu sura ziwashuke, hususan wale ambao walikuwa wanahisi kwamba wawili hawa wataachana anytime soon na ZUCHU atajitoa katika record label hiyo, kwamba hana maelewano mazuri na DIAMOND na mambo mengine mengi. Sasa baada ya picha na video hizo kusambaa, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba bwana nyie, mbona kama vile hawa bwana wako bado pamoja. Umeona bwana eh? Haya, page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana nyie, hivi ZUCHU kweli mkavu kama sio yule aliyekuwa analalamika siku kwamba amechoka matukio na anataka kujitoa katika record label hiyo kutokana na kwamba hawana heshima na yeye, sio media, sio familia wala sio bosi mwenyewe. Leo hii yuko zake na DIAMOND Bennett. Haya, page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana safely arrived Singida kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, kwamba kumbe hii bwana ilikuwa wako Singida, ZUCHU na DIAMOND wameongozana Singida katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi siku ya Mei Mosi. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wamebaki mdomo wazi tu baada ya kuona kwamba ZUCHU na DIAMOND bado wako close, wako pamoja. Bwana, ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.